Na hosa hapa wa timu ya S2 tunapeana maswali 1 2 3 kuhusiana na mechi na ushindi ambao yuko nao. Habari yako?
Salama kiongozi.
Tuambie furaha gani ambayo unayo leo?
Sasa leo na sura furaha sana. Na sijui kama furaha kweli inazidi kudhibiti vipi. Napata kudhibiti vipi furaha leo?
Walisema kuwa mtapigwa bao 2 lakini leo mmetoka na bao 1. Utawaambia nini wapinzani wako?
Wapinzani walikuwa vizuri lakini matokeo hayakwenda kama walivyotarajia. Ndio, na ni mpira mbinguni unafuata kwa hivyo.
Hiyo ndio ushindi ambao ulikuwa unatarajia utapata kwa siku ya leo au?
Hamna, tuseme kwa ushindi ambao nilikuwa najiwekea imani, nilikuwa naweka imani magoli 2-0 kabisa. Lakini bahati mbaya mchezo unaruhusu hivyo. Haikana na furaha sana ndugu yangu.
Kwa hiyo utaambia nini mashabiki wako?
Washabiki leo celebrate, wazidi kufurahi kwa sababu timu imetolewa kwa sababu yao. Naomba tu wazidi kufurahi.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana aisee.
Furaha kubwa sana maana nishawahi kucheza fainali tatu humu, ila fainali ya pili nilikosa, lakini nilikuwa na hasira sana kwa fainali ya leo.
Kwa hiyo haya ndio matarajio ulikuwa nayo.
Nilikuwa na matarajio maana nimeamua kurudi kwenye soka kwa sababu nije kuchukulia timu yangu kombe la pili.
Walisema mlikangwa na wapinzani wao wakasema mmekangwa na akasema kuwa hamuwawezi. Wewe kama wote waambia nini wapinzani wako?
Wapinzani ndio wamecheza mpira vizuri, lakini hii timu ni timu ndogo. Chipukizi ni timu ndogo, imetoka kwenye daraja la pili, lakini waishawahi kutufunga kwenye hatua za yani tulikuwa kwenye makundi wakawa
Kama unavyojua nilikwambia SD ni timu kubwa na sisi hatuchukue mpira kama pupa. Nilikwambia mpira ni mguuni sio kwenye mdomo. Kwa hiyo mpira sio mdomoni, mpira ni vitendo, na kama tulivyotenda na ndivyo tumechokifanya. Nikakwambia kwamba nina mategemeo kulingana na maandalizi ya timu kama jinsi ilivyojiandaa, kama tulivyoandaa timu, nikawa na matumaini kwamba tutachukua na limetokea.
Lakini umeniambia mtafunga bao 2.
Ya kama mimi sijasema kwamba tutafunga goli 2. Kumbuka nilikwambia dakika 90 zitaamua. Kumbuka, lakini kuna
Baba Juma alisema msipite chini au angani. Mlikuja na njia gani?
mimi nilikwambia tutatembea tu chini ardhini, na yani mpira sio uchawi, mpira sio kutishiana, lakini mpira ni mguuni, mpira ni vitendo kulingana na performance ya timu.
Neno moja basi kwa Baba Juma.
Mimi nitakachomwambia ni kwamba wajipange, wajipange. Ya ligi bado ni nyingi, timu ipo vizuri, kwa hiyo wajipange na wao, ipo siku Mungu atawasaidia watachukua kombe. Kwa hiyo wao watulivu.
Asante kwa muda wako.
Okay, nashukuru sana.
Asante sana kaka.